Mimi kwa majina naitwa Ainea Mgulambwa, ni mratibu wa mradi wa AIDI kupitia shirika la Britain ambalo linatekeleza mradi wa AIDI kupitia ufadhili wa shirika la Wamarekani USAID, lakini vile vile kupitia CIMMYT na AGRA. Leo tukiwa katika kijiji cha Uhambule katika wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya.
Shirika la Britain lina mradi ambao unaitwa AIDI ambao unafadhiliwa na watu wa Marekani kupitia AGRA na wadau wengine. Na kwa kupitia mradi huu, huu mradi unajumuisha wadau wakuu watatu. Kuna sisi shirika la Britain, kuna wadau wanaitwa Rotai, lakini kuna wenzetu wanaitwa Rikolto hapa wapo. Lakini katika mradi huu kila mdau ana kazi yake ya kufanya ili kuhakikisha kwamba ule mnyororo wa thamani wa mazao unafikia. Na huu mradi huu unajihusisha na mazao makuu manne. Zao la kwanza ni mahindi, zao la pili ni mpunga, zao la tatu ni maharage, zao la nne ni soya, lakini tukaongeza mazao mengine ni mazao ya mboga mboga. Leo hapa tuko Uhambule kwa ajili ya zao la mpunga. Lengo letu kubwa tunataka tuhakikishe mkulima ambaye yuko ndani ndani ananufaika na kupata pembejeo kwa wakati. Nikizungumzia pembejeo nazungumzia mbegu bora, nazungumzia mbolea, nazungumzia madawa. Tunafanyaje? Kupitia mradi, shirika linafundisha wadau mbalimbali au wakulima viongozi ili mwisho wa siku waweze kugeuka kuja kuwa mawakala wa pembejeo ambao watahudumia wakulima katika maeneo ya vijijini.
Wito wangu kwa wananchi na wakulima kwa ujumla, hususan wa kijiji cha Uhambule na maeneo ya jirani, ni kwamba hizi teknolojia ambazo zimeonyeshwa kupitia mashamba darasa, basi tunatakiwa tuanze sasa kuzichukua na tuanze kuzifanyia vitendo ili mwisho wa siku tuweze kuongeza tija ya uzalishaji wetu. Twende katika mbegu bora, twende katika namna ya kilimo ambacho kimefanyika, lakini vile vile tusisahau matumizi ya mbolea. Tukifanya hivi kwa pamoja, tuna uhakika kwamba uzalishaji utaongezeka, lakini mwisho wa siku mkulima ataongeza kipato chake.
Jina naitwa Farangson Mbuta, ni mkazi wa kijiji cha Uhambule, kata ya Igurusi, wilaya ya Mbarali, mkoa wa Mbeya. Ni mkulima niliyepo ndani ya skimu ya Bethania, pia ni katibu wa kikundi cha Mtukazi Group. Nashukuru kampuni ya Britain kwa kupitia ufadhili wa watu wa Marekani kwa kuweza kutuwekea sherehe kwenye shamba darasa hili. Kupitia elimu niliyojifunza darasani hapa, kama mimi VBA nitaweza kuwaelimisha wakulima wengi waweze kutumia elimu hii ili waweze kujiongezea kipato katika kaya zao. Kilimo shadidi kinapunguza matumizi ya mbegu nyingi shambani, pia kupunguza matumizi mengi ya maji. Lakini tunatumia gharama ndogo kuweza kuzalisha, lakini tunazalisha pakubwa.
Naitwa Obadia Mapile, ninafanya kazi na kampuni ya Rotai ambao tuko kwenye teknolojia za kisasa za kilimo. Ninapozungumzia teknolojia za kisasa za kilimo, tumekuja na mfumo unaitwa Mkulima Hub. Huo mfumo tuliokuja nao una moduli mbili. Moduli ya kwanza inaitwa Kilimo Ujazo, Kilimo Data, lakini moduli ya pili inaitwa Kilimo Ujazo, na kila moja ina matumizi yake. Sasa tunaposema kidigitali kwenye hii moduli ya Kilimo Data, kwanza kuna wakulima viongozi ambao tunawatumia na wapo baadhi ambao tunao. Sasa kuna mahitaji ya pembejeo ambayo huwa wakulima wanahitaji yafike shambani, hususan maeneo ambayo wako mbali na mazingira ambako pembejeo zinapatikana. Sasa kupitia mfumo huu, huyo mkulima kiongozi anatakiwa kuwatambua wakulima ambao anawahudumia. Anaweza kama mkulima kiongozi au kikundi chochote. Kwa hiyo lazima atambue wakulima ambao wanahudumia. Sasa kwenye huo mfumo wetu lazima awasajili kwenye mfumo, halafu Anapotaka kuleta sasa kusogeza huduma kutoka mjini zije kijijini, anaagiza kidigitali. Yaani ule mfumo akishakuwa amewasajili, basi anaweza akakaa hapa hapa akaagiza pembejeo zikatoka Mbeya mjini zikafika kwa mkulima bila yeye kutumia gharama kukodi pikipiki au kupanda gari kwenda kuzifuata pembejeo zinakopatikana.
Labda nieleze kidogo tu, naenda haraka haraka kulingana na muda. Ili uweze kuatika mbegu katika kitalu mkeka, unatakiwa uwe na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, uwe na udongo ambao unachambuka, sio ule mfinyanzi. Cha pili, unatakiwa uwe na samadi kidogo. Lakini cha tatu, unatakiwa uwe na mbolea dapu. Na unapoweka huwa tuna frame au mbao ambao tumeitengeneza kwa kila box ikiwa na mita, ikiwa na sentimita 50 kwa kila box, yani square. Sawa? Kwa hiyo katika kila square moja basi unaweka udongo huo, udongo ambao umechanganya na samadi na mbolea kidogo aina ya dapu, unachanganya changanya pale, na huwezi ukaweka kina kirefu sana kwa sababu itakusumbua wakati wa kuhamisha. Kwa hiyo tunashauri ni kina kifupi sana. Kwa hiyo hata udongo huo sio kwamba kazi sana, maana unatakiwa udongo kidogo sana. Kama inavyoonekana, kwa mfano hii hapa inaitwa super, yenyewe inaelekea kuanza kutakasha, wanaita kutakasha ya kuliko zingine zote. Lakini pia tuna kitu kingine ambacho tunatakiwa tutambue ni pamoja na kipato. Kwa hiyo tumezipanda hapa katika eneo ambalo liko sawa, tutazivuna, tutazipima ili tuweze kutambua ni mbegu ipi imefanya vizuri katika kipato, lakini pia ni mbegu ipi imeiva vizuri, imeiva kwa wakati mfupi.